Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiacha watu midomo wazi, mmoja wapo ni Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz ameamua kumwaga manyanga na kuonyesha kabisa yeye kama yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa ama amekuwa akimhitaji sana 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 mwanadada Zari the Boss Lady, ambapo imeonekana hii katika peji yake ama ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweza kuposti picha familia nzima na kusema kwamba Lean ama learn from these pictures, we are Simba, they are Yanga, but together we are all one beautiful family. Mpira ni burudani, mpira ni faraja. Afu akaweka kopa fulani hivi, moja ya pinki lakini moja ya kijani, afu akaendelea kusema ila mshukuruni refa, alafu akaweza kumtaji Anko Shamte, lakini pia akaweza kumtaji Mama Dangote. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikileta utata mkubwa sana, hasa kutokana na ile kauli ambayo waliposema kwamba we are family na kusema kwamba learning from this picture we are Simba the Yanga, but together we are all one beautiful family. Na hii hapa ikimaanisha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli amekuwa akifurahia sana kuwepo kwa Zari na yeye hapo katika familia ile pale, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kweli Diamond Platnumz amekuwa akihitaji sana familia kama ile pale, kwa sababu amekuwa akizungumzia mambo ya familia baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuondoka katika mikono yake, na sasa hivi Zari the Boss Lady ndo ambaye yupo pale tena katika mikono tena ya Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kinaonekana kabisa kitakuja kuleta picha nzuri sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akifurahia kitu ambacho kinaenda kutokea kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo bwana Diamond Platnumz amekuwa akipata vitu vingi sana, lakini pia akipata congratulations nyingi sana kwa kitendo kile pale ambacho kinaonekana kabisa kama vile Diamond Platnumz anakwenda kumwoa Zari the Boss Lady, na kila kitu kwa sasa hivi kipo wazi tena, wala hakuna siri zile ambazo watu ambapo walikuwa wana think negatively hivi na hivi na hivi, lakini kila kitu kipo clear sana na hakihitaji maelezo mengi sana kutokana na vitu hivi hapa. So bwana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kutaka kumwaga manyanga na kumwoa Zari the Boss Lady, kwa sababu kwa sasa hivi tunaona kila kitu ni kama vile anamconsider na anaonekana as a member family wa familia ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kiki clear kila kitu ambacho mtu ambapo angeweza kuthink chochote kwamba labda Zari the Boss Lady asingeweza kuolewa tena na Diamond Platnumz, lakini kila kitu kinajionyesha wazi kabisa na kila mtu anaona kabisa kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumwoa Zari the Boss Lady. Hiko kitu ni kitu ambacho hakihitaji maswali mengi sana wala hakihitaji kitu chochote ambacho wewe unaweza kuthink, kwa sababu kila kitu kipo clear na kila kitu kinajieleza kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye anakumconsider Zari the Boss Lady as a member ama as a family member wa familia yake, na ndio maana kila mmoja anaona kabisa Diamond Platnumz anakwenda kumwoa Zari the Boss Lady. So bwana Esma anaonekana kabisa kuto kuunga mkono kile kitu ambacho Diamond Platnumz anakwenda kukifanya, ama kama ndoa inakwenda ku happen, lakini Esma ni mmoja kati ya watu ambao hawaungi mkono kabisa, kwa sababu kusema za ukweli Esma ni mtu ambaye anaonekana kabisa anamkubali Tanasha Donna Oketch kuliko Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo kipo wazi, na kama utaweza kuchunguza kwa maneno ambayo nimeweza kukuambia utakuwa na mimi 100% kwamba kitu ambacho nimekuwa nikikwambia ni kitu chenyewe kabisa na ni kitu ambacho kina uhalisia mkubwa sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Zari the Boss Lady lakini Diamond Platnumz, na tunajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waliweza kutoka. Kwa kila mmoja angeamini kabisa kwamba Diamond Platnumz asingeweza kukubali kabisa kwamba amwachie Tanasha Donna Oketch aweze kwenda, ama Esma akubali eti Diamond Platnumz asimuoe Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni kama vile yupo clear na hataki kabisa chochote ambacho watu wamekuwa wakisema kutokana na Mama Diamond Platnumz kuhusishwa na swala lake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimwamini ama akiamini kabisa ule uwepo ama vile ambavyo yupo Mama Diamond Platnumz, na yeye akiamini kabisa Mama Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajielewa na anatambua kitu ambacho amekuwa akifanya always, na ndio maana Tanasha Donna Oketch anaona kabisa kwamba Mama Diamond Platnumz hahusiki kwa chochote kile, wala yeye sio sosi ya yeye kutokuelewana na Diamond Platnumz, bali vitu ambavyo wao kama wao hawaelewani na Diamond Platnumz vinatokea kwa sababu zao wao wenyewe, wala havihusiani na mtu yoyote ule, na ndio maana Mama Diamond Platnumz siku zote anabakia kuwa mtu ambaye amekuwa akipendwa sana na Tanasha Donna Oketch kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya siku zote. So bwana, Uncle Shamte ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kutaka kufurahia ile ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kuonekana kabisa yeye anapenda kabisa kitu kile pale kihappen, kwa sababu kila neno ambalo utamwona Uncle Shamte akilizungumzia ni mmoja kati ya watu ambao unaona kabisa wanatamani, wanapenda kabisa kwamba Zari the Boss Lady aolewe na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kipo moyoni mwake, kwa sababu unajua mtu akiwa na jambo lake bwana, always nimekuwa halijifichi, kwa sababu siku zote binadamu hatuwezagi kuwa na unafiki wa moja kwa moja, bali one day lazima tungeweza kuonyesha zile hisia ama yale mapendekezo makubwa sana kwa mtu yoyote ule ambaye utakuwa umekuwa ukimfeel sana kwa muda mrefu. Na Uncle Shamte anashindwaga sana kujizuia na kuonekana tu kwamba ameshaonyesha hisia zake za kumpenda Zari the Boss Lady kuliko mtu yoyote yule ambaye wewe unamjua. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kimekuwa kikihappen. So ni time yako hii hapa ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia hakikisha unatumia lugha staha, lugha ya kistaarabu, lakini pia mwambie mwanao kwamba asisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.